Bwana, karibu sana. Hii ni MTV Tanzania. Karibu tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinatufikia kwenye meza yetu ya habari za michezo kutokea hapa MTV. Kama bado huja subscribe, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi ujipe uhakika ama ujiwekee uhakika wa kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha kutokea hapa MTV Tanzania. Bwana, karibu sana. Yes, kabla tujaendelea mbele zaidi, naomba nikupe habari njema kuhusiana na Mashwishi Technology, wafungaji wa vifaa vya kiteknolojia kama cameras maeneo mbalimbali ya biashara, wanakuletea ofa ya Christmas na mwaka mpya kwa wewe ambaye unahitaji kuweka usalama zaidi kwenye makazi yako, wewe ambaye unahitaji kuweka usalama zaidi kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako, eneo lolote lile, aidha kiwanda ama kwenye usafiri wa mabasi na kadhalika. Basi unaweza ukacheki kupitia namba zao za simu ambazo ziko kwenye bango ambalo linapita chini ya video hii, alafu watakupa utaratibu zaidi wa namna gani ya kuweza kupata huduma hii. Yes, turudi kwenye mada yetu ya kawaida kwenye Sport Zone, tuzungumzie zaidi kuhusiana na michezo. Bwana, leo Dar es Salaam Young Africans wameweza kutangaza Baka Day, yani siku ya Baka Day ambapo itafanyika tarehe 2 mwezi wa 12, siku ya mechi ya Al Ahly. Hii wameamua kuipa umuhimu huo, wameamua kuipa jina hilo kumpa heshima Ibrahim Bacca. Yes, na leo wametangaza namna gani wanatakiwa kuvaa msuli ama kanzu wanapokwenda kushabikia Yanga pale kwa Mkapa. Jemedari Said, mchambuzi wa masuala ya soka, ameweza kuandika kupitia ukurasa wake, anasema wananchi Gongowazi, Kwala Yanga mnaitwa kwenye Baka Day, siku ya mechi dhidi ya Ahly. Ubunifu mwingine kutoka kwa Yanga kupitia Yanga yenyewe kwa ajili ya mpira wa klabu yao. Baada ya kuwapamba wachezaji wa nje, sasa ni zamu ya Watanzania, zamu ya Afande Baka. Nunua jezi nzuri iwe ya njano au kijani, nendeni mkatengenezee Waarabu ugeni. Yes, kajazeni kiwanja kwa rangi ya jezi zenu, watahisi wako ugenini kwa namna mtakavyopamba kiwanja. Nendeni mkawape support vijana wenu, mvunje mwiko, mwanze kushinda mechi za group stage za Champions League. Mshatukana sana Gongowazi kwamba hamjazagi viwanja, nendeni mkaonyeshe kuwa mnaweza mkajaza. Comment zina nyingi. Huyu anasema hiyo mechi Yanga akipata hata shot on target niite mbwa, nipo nimekaa pale. Anasema huyu dogo huwa anachezea sifa, sasa siku hiyo asipotoa tuta sio mimi. Anasema hivi kumbe Waarabu nao wanaathirika na namba ya mashabiki uwanjani. Okay. Anasema Baka Day afu naenda kukutana na Mwarabu mwenye upwelo. Anasema hao nyuma mwiko kujaza uwanja, labda waingie bure, hawawezi kujaza uwanja, hawana ujasiri mechi za dabi wala kimataifa. Acha kuita timu ya babako Gongowazi, kwanza vikao vyenu vimeisha salama au bado tu? Anasema kwanza Gongowazi babako mzazi. Anasema hivi Ahly ana odds ngapi nimfuate? Anasema okay, anasema bado hujasema. Anasema inshallah kaka, tupo pamoja nao vijana wetu, timu ya mzee Kazumari. Anasema sisi tuna bavaa kanzu. Anasema matusi mengi sana za tupo pamoja, hii kubwa sana, bora tunakupenda tu pamoja, lomba yako siku moja moja unajielewa Jemedari Saidi. Yes, hizo ni comment za mashabiki. Huyu anasema Jemedari ni mchambuzi akikuelezea hii ni white ni white na kama ni black ni black tu. Mwamba ananikosha sana, huwa mwazi sana kwa kila kitu. Piga spana Simba na Yanga. Anasema sio bure kama Jemedari kuna kitu umetumia baada ya kutoka ofisini. Anasema acha kuita Yanga majina ya kichoko, hakikisha ukivua kanzu ndani kwa msuri, lakini pia kama una gwanda lako piga gwanda, itapendeza zaidi. Anasema si ndio kanga zinaruhusiwa? Anasema leo okay, sasa anasema nikushukuru leo umesupporti kuhamasisha, ama kweli saizi umekuwa bana. Hizo ni sehemu tu ya comment za mashabiki na wadau wa soka kutoka hapa Tanzania. Endelea kusapoti kusudi tuweze kupiga hatua zaidi. Hii ni MTV Tanzania. Tunakuletea habari mbalimbali za kimichezo kutoka kila kona ya ulimwengu. Yes bwana, kabla sijamaliza ninalo tangazo zuri kutoka Masheshe Technology, wauzaji na wafungaji wa vifaa vya kiteknolojia kama kamera. Aidha unahitaji kufungiwa kamera kwenye makazi yako kwa ajili ya usalama zaidi, ama ofisini kwako kwa ajili ya usalama zaidi, basi wacheki kupitia namba zao za simu ambazo zinapita chini ya tangazo hili, na kisha wapigie waambie.
Yes, kisha pigie waambie nahitaji huduma hii, basi watakusikiliza na kukuhudumia pia. Asante, uwe na wakati mwema, uendelee kutusapoti. Hii ni MTV Tanzania.